Nyangumi. Sawa?
The largest mammal.
Yes. Na huyu nyangumi tunayemwona hapa si ni mkubwa, lakini bado ni mtoto. Sawa eh? Huyu nyangumi ni mmoja, kile ni kichwa, kile ni kichwa, hii ndio mti wa ugongo, sawa?
Huyu wote.
Na hii ni mifupa, na hii ni mifupa ya mbavu. Sikiza mami, usianze kumakamaka sana, bado ni mtoto. Sawa? Huyu urefu wake ni mita 16 ambapo bado ni mtoto. Nyangumi aliyekomaa anafika mita 33. Sawa? Huyu ni mtoto, uzani wake ulikuwa unakisiwa. Huyu ni mtoto, uzani wake ulikuwa unakisiwa, anapata kama tani 25, tani 30. Kwa aliyekomaa anafika mpaka tani 50. Tuko pamoja? Huyu ni mtoto, umri wake ilikuwa anacheza baina ya 24 na 25 miaka. Nyangumi wa kukomaa anaweza kwenda mpaka miaka 100. Miaka yake ni kama binadamu. Sawa? Anazaa mtoto, ananyonyesha, na maziwa yake ni pink. Sawa?
Pink.
Mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa kuzaliwa kwa siku moja, anatoshana na uzito wa tani 1 na kilo 300.
1.3 tons.
Yes. Sawa? Urefu wake unatoshana na kichwa cha mama.
Urefu wake.
Kichwa kile sasa.
Kile.
Ile ndio kitu.
Waelezea ananyonyesha vipi? Kama maziwa yanatoka vipi?
Tuko pamoja?
Mtoto anakunywa nini?
Vizuri. Sasa waona? Hawa ni wanyama ambao wenyewe wana hisia zao.
Anakata yija kosa yikibu.
Mtoto akiwa anataka kunyonyeshwa, sawa?
Lake lano.
Kuna vile watawasiliana, alafu mama anakamua kifua chake, anadondosha matone, ambapo matone yale ya maziwa mtoto ataweza kuyapata kabla hayajachanganyika na maji ya bahari.
Na maji. Lake lano.
Ananyonyea
Kwa hivyo
Wewe
tu hapo.
anyonyi
kuna wakati nikutembeza wewe.
Sijui mimi. Sijui.
Kuna wakati unaisha kutembeza wewe.
huyu, mwalimu akusaidie huyu
Unaelewa?
Ananyonyea tu hapo ndani.
Twende.
Ha?
Anakunywia maziwa hapo ndani.
Kiwuni
hapo kwa maji.
Huko huko baharini.
ndani ya maji.
Changanyia na maji.
Usifikiri hata atapakata mtoto amnyonyeshe kama sisi.
Atajikamua
Watawasiliana, akamue kifua yule mama, sawa? Adondoshe matone ya maziwa na mtoto aweze kuyapata kabla hayajachanganyika
ndani yangu.
Kana maji.
na maji ya bahari, akiwa yuko ndani ya maji.
Akiwa majini. Onga ziu.
Sawa.
Tuko pamoja?